Bila shaka tusalie kwenye masuala ya usalama. Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Eliud Lagat ametoa onyo kali kwa wahalifu nchini akisema vyombo vya usalama viko tayari na vitaendelea kuwaandama bila kulegeza kamba. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa mkutano wa makamanda wa polisi kutoka mikoa mbalimbali, Lagat alisisitiza kuwa sheria lazima ichukue mkondo wake kikamilifu bila kuingiliwa. Alitoa maagizo kwa makamanda hao kuimarisha operesheni za kiusalama katika maeneo yao na kuhakikisha usalama wa wananchi unaimarishwa kote nchini.
Kwa wale wote wanaohusika na criminal activities kwamba hawana nafasi katika Kenya ya sasa. Iwe wewe ni panga boy, drugs, pombe ya the agencies yote ya serikali will deal with you. We are very clear that criminal activities, especially advanced by the goons, either in border border, that criminal activities, we are not going to clear. I have spoken against it. The CS Interior has done so, and we have a clear directive also from the Inspector General of National Police to deal with these criminal activities firmly and according to the law. So the border border riders, they also need to know that they are not above the law, and we are going to crack. We are going to crack extremely hard for anybody.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa.